Mchana wa leo na ndege maalum ya jeshi ilitua katika uwanja mdogo wa kaunti ya Tana River ikiwa umeubeba mwili wa Kasim Darda, mmoja wa wanajeshi aliyopoteza maisha yake katika mashambulizi eneo la Kolbio nchini Somalia. Ikiwa ni sikitiko kuu kwa familia kumpa buriani hivi majuzi, akiondoka kwa miguu yake na kisha kurudishwa nyumbani akiwa kwenye jeneza.
Marehemu amewacha watoto watano, wawili vijana, watatu wasichana.
Kikosi cha KDF kikihakikisha kuwa mazishi yake hayajawa na hitilafu na kuimarisha usalama katika eneo hilo. Wingu la majonzi likiwa limetanda kwa familia kumkosa tena mpendwa wao na kisha kuwekwa kwenye udongo wasiweze tena kuwa na familia yake.
Serikali itoe jeshi yetu huko Somalia kwa sababu huko wanaumia sana, hakuna ni msingi leo huko ma faida kuna huko.
Vilevile katika kaunti ya Isiolo, miili ya wanajeshi wawili ilifikishwa hapa kwa familia zao. Swala maalum ikiwa imeandaliwa kuombea nyoyo za waliotuacha, sio kwa hiari yao, wakifariki wakiilinda nchi yao na mipaka. Serikali ikiwa imetoa idadi ya wanajeshi 9 tu waliofariki, huku kufikia sasa 6 wameshazikwa.
We cannot afford to be arrogant and leave our children crying and our widows crying. Bring back our boys, Mr. President.
Tunataka serikali iamue hii maneno hii, watoto wetu iondolewe huko, ama kitu gani atamsaidia hawa, tusikatokewe na kitu ya kufanana na mambo hii kama hii.
Ni huzuni kubwa kwa familia hizi, huku wanamgambo hao wakiandaa shambulizi la El Adde mwezi Januari mwaka jana, huku kufikia sasa baadhi ya familia zingali zinawatafuta wapendwa wao, kwani idadi kamili ya wanajeshi waliofariki haijatolewa na serikali. Saida Swaleh, Nipashe Jumapili.